إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز وأفلح من خشي واتقى. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. Watukufu Islam, tutaifungua khutba yetu ya leo, na kabla tutaje unwan ya khutba hii ya leo, tunaanza na maneno haya ya Allah tabaraka wa taala ndani ya Suratul Maida aya 73 hadi 74. Tukishafahamu maana ya maneno kama haya Allah tabaraka wa taala, ndio tutajua vile vile unwani ya khutba hii ya leo. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala katika aya mbili kama hizi anatupatia habari ya uhakika na yaqini, akisema Allah jalla wa ala, laqad kafara alladhina qalu, hakika si vinginevyo wamekufuru kufru ya wazi ya uhakika wale ambao walisema inna Allaha thalithu thalatha, hakika ya Mwenyezi Mungu ni watatu katika wale wawili. Kuna miungu miwili na Mwenyezi Mungu ndiyo watatu wao. Wama min ilahi, na Mwenyezi Mungu anasema kwamba ili hali hakuna mola apase kuabudiwa kwa haki isipokuwa illa ilahun wahidun, isipokuwa mola mmoja peke yake. Lakini yule ambaye atadai kwamba Mwenyezi Mungu ni zaidi ya mmoja, ima wawili au watatu au wanne na kuendelea, basi huyu amekufuru kufuru ya wazi. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa basi mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ni mmoja peke yake, wa in lam yantahu amma yaqulun, ikiwa hawa waliokufuru kwa maneno kama haya Iwapo hawatokoma na kurudi nyuma na kubadilisha imani kama hii, wakaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim, basi hawa wataipata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhabu iliyokuwa kali. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya kama hii anabainisha dhambi kubwa ambalo ni dhambi ambalo yule ambaye mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakayetumbukia kwenye dhambi kama hili, basi huyo amekufuru kufuru ya wazi. Mja wa Mwenyezi Mungu adai ya kwamba Mwenyezi Mungu ni zaidi ya mmoja, lakini licha ya ukafiri kama huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonesha huruma yake juu ya waja wake kama hawa na wengineo. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha ya unyenyekevu, kwa lugha ya huruma, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, afala yatubuna ila Allah, basi waja wangu hawa waliokufuru na kufuru ya mfano huu, basi je, hawa wajangu hawa kwa nini basi wasitubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayastaghfirunahu, na wakamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, kwani wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Allahu akbar. Baada kutaja Mwenyezi Mungu dhambi kubwa la kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kudai kwamba Mwenyezi Mungu labda zaidi ya moja, hiyo ni kufuru ya wazi ya uhakika. Lakini mbali na kufuru kama hii, Mwenyezi Mungu mbele yake akafungua mlango wa tauba, afala yatubuna ila Allah wayastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Ndugu zangu Waislamu, kwa aya kama hii yatupeleka kwenye unwani ya khutba yetu ya leo, hasanatu tauba limuwaqi'i lhauba, hasanatu tauba limuwaqi'i lhauba. Ayuha almu'minuna ibadallah, mambo mazuri mema yaliyoko ndani ya kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya tauba na jambo la tauba liko na mengi ndani yake yaliyokuwa mazuri kwa yeyote ambaye ataingia katika madhambi, japo ni madhambi mazito, madhambi mengi, lakini maadamu uko hai, mlango wa tauba uko wazi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia yale mema na mazuri ambayo ameyafungamanisha na ibada kama hii, ibada ya tauba. Ndugu zangu Waislamu, jema la kwanza, zuri la kwanza ambalo Muislamu akilitambua kwamba zuri kama hili liko ndani ya jambo la tauba, basi la shaka kwamba yeye hatosita kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mapungufu yake ya kibinadamu na kwa yale madhambi yake ya kila leo. Ndugu zangu Waislamu, lakini kabla tutaje mazuri yaliyopo ndani ya ibada hii ya tauba, kwa nini leo hii tuzungumzie mada kama hii? Ndugu zangu Waislamu, ikiwa huu ni mwezi wa kwanza katika mwaka wa Kiislamu, Shahrullahi al-Muharram, mwezi huu ni mwezi wa kwanza na ni mwezi mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndani ya mwezi kama huu twajua kwamba ndani ya mwezi kama huu tumekuwa na shughuli na harakati na mbio za hapa na pale katika mlango wa siasa katika nchi yetu hii ya Kenya. Kupitia mlango wa siasa na mbio za siasa, wengi katika Waislamu walighafilika, wakajisahau, wakamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi wa Muharram kwa sababu ya siasa. Famina almuslimin, wapo katika Waislamu wenye ndugu zangu Waislamu walioacha swala tano za faradhi kwa sababu ya siasa. Katika Waislamu wapo ambao zilikuwa swala zao hazina mwelekeo kwa sababu ya siasa. Kwa ndugu zangu Waislamu, tukaona kwamba ipo haja kubwa, maadamu siasa kama hizi ima zimemalizika au zakaribia kumalizika, Tukumbushane juu ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mlango huu wa tauba, licha ya kwamba haya ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Muislamu ajisahau na ibada za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, almafrudat, ibada za faradhi kwa sababu ya siasa, lakini ukubwa wa hili haujafikia ukubwa wa hawa ambao walikufuru wakasema inna Allaha thalithu thalatha. Kwa hiyo ikiwa hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafungulia mlango wa tauba, fama balu man taraka salata mafrudatan, itakuwaje yule ambaye aliacha imma swala moja au swala tano au za mwezi mzima za faradhi kwa sababu ya siasa? Fahuwa min babi aula, huyu ni bora zaidi kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mlango huu wa tauba, kwani hakika Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim. Ndugu zangu Waislamu, zuri la kwanza ambalo liko ndani ya mlango wa tauba ni kwamba tendo la tauba, jambo la tauba, kukaa kukumbuka dhambi lako kadhaa, dhambi lako kadhaa, ukakaa ukatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo kama hilo ni miongoni mwa mambo ambayo yafrahu Allahu biha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa na furaha ya hali ya juu kwa jambo kama hilo. Mja wa Mwenyezi Mungu kukumbuka dhambi lake na akalitengea muda, akakaa akamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatangaza tauba yake kwa Allah Jalla wala, jambo kama hilo Mwenyezi Mungu anafurahi, anafurahi furaha ya hali ya juu. Ushahidi juu ya hili ndugu zangu Waislamu ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithu sahih akhrajahu al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala an Abi Hamzata Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu aliyokuwa ni khadimi Rasulillah, mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Anas radiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, lallah, hakika ya Mwenyezi Mungu, ashaddu farhan, anakuwa na furaha ya hali ya juu zaidi na zaidi, bitaubati abdihi, kwa sababu ya tauba ya mja wake. Mwenyezi Mungu anakuwa na furaha ya hali ya juu kwa sababu ya furaha ya mja wake, hina yatubu ilaihi, wakati mja kama huyu anatenda dhambi, anateleza, kisha akakumbuka dhambi lile kama lile, akakaa akatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado haijatosha, huenda labda tusielewe hapa uzito wa furaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja kama huyu, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam khairu muallimin, ni mwalimu aliyokuwa bora mwenye kumwelewesha mtu jambo akalielewa kwa undani zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupigia mfano ili tuelewe namna na jinsi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyofurahi kwa jambo kama hili. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, furaha ya Mwenyezi Mungu kwa mja kama huyu, min ahadikum, ni zaidi ya mmoja wenu anavyofurahi. Kana ala rahilatihi, mmoja wenu ambaye alikuwa juu ya kipando chake yasafiri, biardhin falat, kwenye ardhi ya majangwa huko mbali kabisa, hakuna mitaa karibu, hakuna miji karibu, hakuna majumba karibu, hakuna watu karibu, majangwani huko yasafiri safari ya masiku. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mja kama huyu kwenye hali kama hii na sehemu kama hii, fanfalatat minhu, kipando chake kama kile kikaweza kumtoroka, wa alaiha taamuhu wa sharabuhu, na juu ya hicho kipando chake kuna chakula chake, kuna kinywaji chake, yani vile vitu vyake vyote vya dharura kwenye safari kama ile viko juu ya kile kipando chake, na kipando kimeweza kumtoroka. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa aisa minha, mja kama huyu akiangalia huku haoni kitu, hakuna majumba, hakuna miti, jangwa. Fa aisa minha, akakata tamaa na mnyama kama huyu, akawa hana tena matumaini.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faata shajaratan, katika ile hali ya kutafuta namna akapata mti sehemu ya mbali, akauendea mti kama ule, fattajaa fi dhilliha, akawa ni mwenye kukaa chini ya mti kama ule akingojea mauti, kwa sababu hakuna namna, hakuna njia. Akakaa chini ya kivuli cha ule mti, ya ule mti ili kwamba asubirie mauti yaweze kumfikia. Qad yaisa min rahilatihi, mtu kama huyu amekata tamaa na kile kipando chake alichokuwa nacho. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabainama huwa kadhalik, mja kama huyu alipokuwa katika hali kama hii kwamba amekata tamaa, yangojea faradhi yake ya mauti mfikie, idh huwa biha qaimatan inda, tahamaki akifungua macho akiangalia hivi, yapata mnyama wake yule amerudi kama alivyokuwa. Juu yake kuna kinywaji chake, juu yake kuna chakula chake, kama vile vile alivyomwacha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mja kama huyu, fa akhadha bihitamiha, akashika kama yule mnyama wake. Thumma qala, kisha mja kama huyu akasema kwa sababu ya furaha iliyompata, kwa furaha alionayo, akasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, anta abdi wa ana rabbuk. Allahu akbar. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, anta abdi, wewe ndiyo mja wangu, wa ana rabbuka, na mimi ndiyo mola wako ewe Mwenyezi Mungu. Allahu akbar. Maneno mazito, lakini ameyasema haya kwa sababu ya furaha iliyomgubika, furaha iliyomfika. Basi atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu ikiwa twaona kwamba huyu amefurahi furaha ya hali ya juu kama hii, basi Mwenyezi Mungu furaha yake ni zaidi ya hii, wakati anapoona mja wake anatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mja kama huyu alisema hivyo, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, akhtaa min shiddati alfarh, alikosea kwa sababu ya furaha imemzidi. Ndugu zangu Waislamu, uonaje wewe umemwasi Mwenyezi Mungu muda huu wa siasa, kabla siasa, baada ya siasa, katika udogo wako, katika bulughu yako, lakini leo umfurahishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala furaha zaidi ya huyu mtu ambaye amefurahi kwa sababu ya mnyama wake. Ndugu zangu Waislamu, ni ibada kubwa hiyo na ni neema kubwa hiyo kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba aweze kufurahi kwa sababu ya furaha yako. Ndugu zangu Waislamu, furaha ya Mwenyezi Mungu haipigiwi mfano. Allahu yafrah, Mwenyezi Mungu anafurahi, lakini furaha ya Mwenyezi Mungu ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi, inalingana na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Imamu Ahmad alipoulizwa juu ya al-istiwa, mal istiwa, akasema al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wal imanu bihi wajib was-su'alu anhu bid'ah. Wanazuoni ahlu sunna wal jamaa wakachukua maneno kama haya Imamu Ahmad kwamba ndiyo msingi na ndiyo aqida ya ahlu sunna wal jamaa kwenye kila sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jawabu linakuwa ni hili. Ukiulizwa Mwenyezi Mungu yafurahi vipi, sema alfarhu ma'lumun, furaha yajulikaniwa, walkaifu majhulun, lakini furaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna mja mwenye kuifahamu na mwenye kuijua. Walimanu bihi wajib, na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu anasifika na sifa ya furaha, hiyo ni jambo la wajibu kwa Muislamu. Wasualu anhu bid'ah, na kuuliza kwamba Mwenyezi Mungu anafurahi vipi, hiyo ni bid'ah, kwa sababu masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam walisomewa hadithi hii na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawakumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifa yafrahu rabbuna. Ndugu zangu Waislamu, hasanatu tauba limuwaqi'i alhauba. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما قلت واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala imamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ibadallah, usikum thaniyan wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ndugu zangu Waislamu, jambo la pili katika mazuri ambayo yako ndani ya jambo hili la tauba, kwa mujibu wa Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa mujibu wa ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba tauba pekee ndio sababu ya kupata mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeteleza na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tauba kama hii ikiwa ni tauba iliyokamilika, iliyobeba nguzo zake na shuruti zake, ndilo jambo pekee ambalo linaweza kufuta madhambi yote. Hakuna jambo ambalo wameafikiana wanazuoni kwamba liko na uwezo biidhnillahi alkarim kufuta madhambi yote ya mja, mahama kanat wa kathurat wa adhumat, isipokuwa ni jambo la tauba. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yule ambaye yuko na haja ya kusamehewa madhambi yake atambue ya kwamba miongoni mwa mambo mazuri yaliyopo ndani ya tauba ni kwamba tauba iko na uwezo wa kufuta madhambi kama hayo. Na ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja ukafiri wa hawa manaswara walio na imani ya kwamba miungu ni watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, thalithu thalatha. Baada ya hapo Allah akasema, afala yatubuna ila Allah, kwa nini waja kama hawa wasitubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwani tauba pekee ndiyo ambayo iko na nguvu ya kufuta madhambi kama haya na kufuru kama hizi. An Abi Hurairata, anatuambia Abu Huraira radiyallahu anhu, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, anasema Abu Huraira, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, Mtume akasema, inna abadan, hakika ya mja miongoni mwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, asaba dhanban, ameingia kwenye dhambi, alifanya dhambi. Mja kama huyu faqal, akasema, Rabbi, e Mola wangu, adhnabtu dhanban, nimefanya kosa Mwenyezi Mungu, nimekuasi ya Rabbi, faghfir li, Mwenyezi Mungu naomba unisamehe dhambi kama hili. Faqala rabbuhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu aliposikia maneno ya mja kama huyu, aliposikia tauba ya mja kama huyu, Mwenyezi Mungu akasema, aalima abdi, hivi kumbe mja wangu huyu amejua ya kwamba anna lahu rabban, kwamba yuko naye Mola ambaye yaghfiru dhamba, yuko na uwezo wa kusamehe dhambi kama hili, wa ya'khudhu bihi, na kulifuta. Basi ikiwa mja kama huyu amelitambua hili na amelijua hili, basi mimi ghafartu liabdi, nimemsamehe mja wangu. Alighurika na dunia, alighurika na nafsi yake na ulimwengu, akamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini madamu kwenye moyo wake kuna imani kwamba Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi na amejileta kwangu mja kama huyu, basi ghafartu liabdi, nimemsamehe mja wangu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mja kama huyu, thumma makatha ma shaa Allah, kisha akakaa muda ambao Mwenyezi Mungu alitaka mja kama huyu aweze kukaa. Thumma asaba dhanban, masiku kwenda masiku kuingia na kutoka, siku nyingine tena vile vile akamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqal, mja kama huyu akarudi kwenye mlango wa tauba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akabisha mja kama huyu akasema, Rabb, Mola wangu, adhnabtu dhanban, nimefanya tena dhambi jingine Mwenyezi Mungu, faghfirhu, Mwenyezi Mungu nakuomba nisamehe pia tena dhambi kama hili. Faqal, Mtume akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aalima abdi, bado mja wangu huyu anatambua na anajua ya kwamba anna lahu rabban, kwamba yuko naye Mola ambaye yaghfiru adhamba, anasamehe dhambi, wa ya'khudhu bih, na kulifuta. Basi ghafartu liabdi, leo hii pia mara nyingine namsamehe mja wangu huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja habari kama hii mara tatu kwamba huyu mja kila baada ya muda anamkosea Mwenyezi Mungu, lakini mja kama huyu yajua kwamba kunaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kusamehe madhambi, anakwenda kubisha kwenye mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anamfungulia na Mwenyezi Mungu anamsamehe dhambi kama lile. Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala katika sharhi yake ya hadithi kama hii anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja mja kama huyu kwamba ni muasi Mwenyezi Mungu mara tatu, lakini haijalishi kwamba lau kama mja atamuasi Mwenyezi Mungu mara 100 au mara 1000, lakini kila kimuasi Mwenyezi Mungu anatambua mlango wa tauba, anakumbuka rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala amewatangazia waja wake kwamba la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mja kama huyo Mwenyezi Mungu atamsamehe. Ndugu zangu Waislamu, wala hadithi kama hii haina maana kwamba watu waweze kwa wepesi wa kumwasi Mwenyezi Mungu saa zote na kila leo, kwa sababu la kuzingatiwa ni kwamba hii tauba ifanyike kabla ya kifo chako, na wewe haujui kwamba lini utakufa. Kwa hiyo jiwekee tahadhari, kuwa na tahadhari ya hali ya juu. Ukifanya dhambi tubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha jizuie. Kwa bahati mbaya ukiteleza, tubia kwa haraka. Qaddim li nafsika taubatan marjuwatan qabla almamati wa qabla habsi alalsuni badir biha ghalqa an-nufusi fa innaha dukhrun wa ghunumun lilmunibi almuhsini. Ayuha almu'minun ibadallah, zuri la tatu na la mwisho kumalizia khutba yetu ya leo kwamba kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa sifa na desturi na ada na mazoea ya waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Minan nabiyyin, kuanzia manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukitaja manabii hakuna mwingine ambaye haingii hapo tena. Kwa hiyo manabii na wema wote, kila aliyekuwa mwema sifa yake ni hii ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abu Huraira, anasema Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena kwa kuapa akasema, wallahi, naapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inni la astaghfirullah, mimi mtume wenu namtaka Mwenyezi Mungu msamaha, wa atubu ilaihi, na natubia kwake, fil yaumi, ndani ya siku moja, akthara min 70 marra, zaidi ya mara 70. Allahu akbar! Huu ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Imekuwa ni ada yake, desturi yake, kila leo, kila siku anamtaka Mwenyezi Mungu msamaha na kutubia kwake zaidi ya mara 70. Wa hakadha al-anbiya, hivyo basi ndio iliyokuwa desturi na ada ya manabii wote, Musa, Ibrahim na Nuhu na wengine wengi tu. Ilikuwa hii ndio ada yao na desturi yao ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe tuko na wema wa kiasi gani kwamba tusiweze kuwaiga wema kama hawa manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kila leo tukawa sisi tunaona uzito kutubia kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Tutajiuliza, ni kwa dhambi gani mimi hadi nitubie kwa Mwenyezi Mungu? Nafanya nini mimi? Madhambi tuko nayo katika ibada zetu ziko na mapungufu chungu zima na maasi ya mbalimbali ambayo kila leo tunamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanahnu ahra wa aula bitauba, tuko na umuhimu mkubwa ndugu zangu Waislamu kutubia kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Asalullah alkarim an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا قريب المجيب الدعوات. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وثلث بكم، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.